Safina, nini kimetokea kwako?
Ninashuhudia kwa ajili ya kupitia mafuta.
Ehe, nini kimetokea?
Jana nilikuwa nimefanya biashara zangu hapo barabarani hapo kwenye biashara zangu.
Ehe. Ndio.
Nikakaa katika biashara zangu nikakuta nilivyoinuka tu nikakuta mguu unauma alafu umevimba.
Ehe. Ehe.
Na wakati sijaumia sehemu yoyote, lakini nashangaa maumivu yalikuwa makali mpaka nikawa napandisha homa.
Ndio.
Nilipofika nyumbani tu nikakaa chini nikasema ngoja nikachukua yale maji ya mfuniko wa madini pinki.
Ndio.
Nikachukua nikamwagia kwenye mguu wangu, nikasema wewe shetani umeshindwa, mimi sio mgonjwa.
Nini kikatokea sasa?
Baada ya kukaa dakika kama 5 nakuta ile hali ya kupandisha homa imeshuka na mguu wangu ukawa mzima, na nikatoka pale nikaenda mpaka Kimara nikarudi nimepona.
Kwa hiyo mguu umepona.
Amina.
Mpe Yesu mikono yake miguuni kabisa. Ehe, kingine tena?
Na shuhuda ya pili, kuna mwanangu mmoja wa hiari ambaye niliyomkuta kule nyumbani, maana siku tuliokuwa tunakuja kwenye biashara, yeye alitoka kwenye nyumba ambaye kaka yake alimkimbia, ndio akahamia pale nyumbani kwetu.
Ndio. Ehe.
Sasa nilivyorudi nikaambiwa kwa huyu kaka yake amekimbia, basi nikamshauri aje kanisani. Nikamwambia twende kanisani ili Mungu afanye kazi yake.
Ehe. Ndio. Baada ya kufika kanisani.
Baada ya kufika hapa akapata maombi, kurudi nyumbani. Siku ya tatu tukapewa kadi. Nikamwambia chukua kadi, usiogope, yale mambo ambayo ulikuwa unayaomba Mungu atafanya kitu.
Ndio.
Akachukua ile kadi akaandika hapa, akaondoka.
Ehe.
Baada ya siku ya pili akaitiwa kazi, ameenda huko kwa Makonde huko sehemu gani? Mtwara, ameenda Mtwara, alafu na kazi yake ambayo alikuja kuifuatilia hapa Dar es Salaam imefunguliwa huko kwa kupitia ile kadi.
Ndio. Ehe. Kwa hiyo amefanikiwa, sio?
Amina.
Hebu mpe tena Yesu mikono yake ya nguvu. Ehe.
Na shuhuda ya tatu, nilitoka hapa, kuna mama mmoja jirani yangu nilikuwa nakaa naye kule chini, alikuwa anasumbuka na homa.
Ndio. Ndio.
Sasa siku niliposikia kwa amepelekwa tena ICU, yuko hoi, ikabidi nikasema ngoja nikamuone yule mama ili nimshauri aje kusimama na Mungu wa mahali hapa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nikaenda mpaka nyumbani kwake, nikaongea naye, akakubali, akasema basi ngoja akanichukulie vifaa vya kiroho.
Ndio.
Nikaja mpaka hapa kanisani nikamchukulia, nikampelekea.
Ehe, nini kimetokea ulipompelekea?
Nilipompelekea akatumia vile vifaa. Alipo siku ya tatu alipoenda kupimwa kule katika, alikuwa anasumbuliwa moyo. Maana moyo ulikuwa unadunda mpaka anaishiwa nguvu, anapoteza fahamu kabisa.
Ndio. Nini kikatokea sasa?
Akatumia vile vifaa akawa amepona. Kwenda kule hospitali ameambiwa kuwa lile tatizo lilikuwa linamsumbua kwenye moyo halionekani tena.
Ndio. Hebu mpe tena Yesu makofi. Kwa hiyo sasa hivi ni mzima kabisa.
Sasa hivi ni mzima, anaendelea vizuri, na alitaka leo kuja, sasa ndio sijamuona.
Yesu akubariki sana.
Nimefanya kama Jumatatu sijamuona.
Amina. Mpe tena Yesu mikono yake.